Kutoka studio namba 1. Jina langu naitwa Aziz Hashim na ni wakati mwingine mzuri ninapokaribisha katika uchambuzi. Leo studio niko na mgeni, huyu anaitwa Mheshimiwa Esther Matiko. Karibu sana studio Mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru
Huyu ni mbunge wa Tarime mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
kabisa.
Yapo mambo kadhaa ambayo tutajadiliana naye, lakini kubwa ni kuhusu wabunge wa Chadema. Wabunge kadhaa wa Chadema jana kutakiwa kwenda kuripoti kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam. Mheshimiwa Matiko, wewe ni miongoni mwa wabunge ambao jana mlienda kuripoti kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam.
Ndio.
Unaweza kutueleza kwa kifupi hali ilikuwaje na baada hapo mliambiwa nini?
Nafikiri Watanzania wanajua kwamba baada ya uchaguzi wa Kinondoni, siku moja kabla ya uchaguzi wa Kinondoni, tulitakiwa vyama vyote vilivyosimamisha wagombea wapate proper documents, kwa maana barua stahiki na viapo vya mawakala wetu. Kwa mpaka tunamaliza mkutano wa kampeni siku ile kwa hatujapewa barua. Binafsi nilifuatilia kwa mkurugenzi, ni katika wale watu wa bunge walioteuliwa kufuatilia kwa mkurugenzi, mimi na Mheshimiwa Susan Limo tulimuona mkurugenzi Kagurumjuli na akatuahidi kwamba atatupa hizo barua na viapo kabla ya muda. Tukamwambia tunapenda kujua saa ngapi. Akasema nitawajulisha wakati nikiwa tayari. Kwa hiyo tukapeleka feedback kwa mheshimiwa wetu Mbowe, na baada ya pale ikawajibika kwamba sisi wabunge na viongozi wengine ambao ni wasimamizi wa kata na mawakala twende tupate dokumenti zetu kwa ajili ya kwamba unavyoenda kupumzika wakala lazima saa 12 uwe kituoni ili uhakikishe kwamba wanavyokuja wasimamizi na wewe upo, zoezi la kupiga kura lianze proper. So kilichojiri siku ile Watanzania wanajua, na hadi ilipelekea kuna polisi walitumia nguvu, tumia risasi za moto, hadi kuna Watanzania waliuawa, ndugu yetu Aquilina, mdogo wetu, mwanafunzi wa chuo, lakini pia kuna baadhi ya Watanzania walipigwa risasi. Kwa baada ya pale sisi viongozi wa Chadema 7 tukaitwa polisi. Mara kwanza tuliitwa ilikuwa tarehe 27. No, ilikuwa tarehe 22. Tulivyoenda tukaambiwa turudi tarehe 27. Ile tarehe 22 tumekaa sana pale, wakaondoka hawakuchukua maelezo yoyote. Wakatuambia turudi tarehe 27. 27 tukaenda tukachukuliwa maelezo yetu, tukaambiwa turudi tarehe 5, ndo tukarudi jana sasa. Kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 9 tumekaa tu kwenye corridor, hatuambiwi nini kinaendelea. Tukienda kuuliza tunaambiwa kwamba wanasubiri maelekezo kutoka juu. Kwa hiyo tuliishia kupoteza muda wetu mwingi sana pale, na mwisho wa siku wakatuambia tuondoke turudi tarehe 13 Jumanne ijayo.
Sasa wewe kama mbunge ambaye ni mwakilishi wa wananchi, hii nenda rudi inakuathiri vipi?
Yeah. Kwanza kabisa niseme kwanza, kinaniathiri sana mimi na wananchi wangu, kwa sababu mnajua kabisa kazi ya mbunge kuwakilisha wananchi ndani na nje ya bunge. Bunge limeisha tarehe 9. Tulikuwa tuna zoezi la chaguzi, tulipangiwa maeneo mbalimbali kama wabunge. Mbunge kwa katiba ya Chadema ni mwenezi wa chama, kwa unatakiwa ushiriki pale ambapo kuna zoezi lolote lile kuhakikisha kwamba mnapata mwakilishi mwingine. Kwa hiyo nitarajia kwamba baada ya tarehe 17 ningerudi Tarime, na nilikuwa nimeshapanga ratiba yangu niende kwa wananchi wangu wa Tarime kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 12 ninavyoenda bungeni. Lakini kwa makusudi kabisa jeshi la polisi wameamua kunipotezea muda wangu na muda wa Tanzania, kwa sababu tunajua kabisa muda ni mali. Kwa hiyo ukipoteza siku kadhaa umepoteza mali nyingi sana, umepoteza muda mwingi sana. Mimi leo ni mbunge, nalipwa jimbo allowances, natakiwa niwe jimboni, lakini napoteza muda wangu Dar es Salaam, sio kwa wananchi wangu wa Tarime. Hiyo moja.
Labda nikukatishe, wananchi wako wa Tarime, wapiga kura wako, wana changamoto zipi ambazo zinawasumbua?
Yeah. Changamoto kubwa sana kwa wananchi wangu wa Tarime ambazo zimedumu kwa miaka mingi sana na nyingine tunajaribu kuzitatua. Kuna changamoto ya maji, na sio kwa Tarime tu, ni Tanzania nzima, ambao tunajua kabisa kinyume cha sera ya maji, wananchi wa Tanzania wameendelea kutembea zaidi ya makilomita kutafuta maji. Lakini pia kuna changamoto ya afya, elimu, miundombinu ya barabara na pia usalama na haki.
Na umeshafanya nini wewe kama mbunge kutatua changamoto hizi?
Namshukuru Mungu sana ndani ya miaka yangu miwili takriban na robo, na nimeshaandika na ripoti yangu ya miaka miwili na robo tangia nimeingia mimi Esther Matiko na kupata Tarime halmashauri ya mji kama kuwa chini ya Chadema. Tumefanya mambo mengi sana makubwa, na nafikiri kwa mfano kwenye miundombinu ya barabara ni mfano wa kuigwa. Tumetoboa barabara nyingi sana za mitaa inapitika sasa hivi, mingi sana, na nafikiri sio Mara tu, ni Tanzania nzima, na hiyo najivunia. Tumejenga madaraja ambayo yalikuwa ni kikwazo kikubwa sana, makaravati hapo kwenye miundombinu ya barabara, na tukiamini kabisa kwamba tukijenga barabara nyingi tutakuwa tunakuza uchumi wa eneo husika, kwa maana itakuwa kusafishaji wa mazao kutoka kwenye point ya kilimo kwenda masokoni, lakini pia kama kuna shida za Watu wanaugua na vitu vingine kama hivyo. Lakini kingine ambacho nimeweka mkazo mkubwa sana ni kwenye elimu, kwa sababu naamini kabisa taifa lenye watu walioelimika basi na uchumi wao utakuwa maradufu. Nimewekeza sana kwenye elimu. Nilikuwa na shule ambazo kwenye jimbo langu shule nyingi wanaingia kwa shift. Shule moja kila wanasoma shule tatu. Kwa hiyo nimejitahidi sana kujenga majengo. Sekondari mpaka sasa hivi tumejenga sekondari mbili za ziada ambazo nataka kila kata iwe na sekondari, na kuna kata moja tunajenga sekondari mbili kwa ukubwa wa kata ulivyo. Lakini shule pia madarasa tumejenga mengi. Na hapa nilipo sasa hivi ni halmashauri tunanikwamisha kunipa uwanja kwa ajili ya kujenga maktaba. Naamini kabisa nikijenga maktaba ya kisasa, watoto wetu wale wa primary na secondary wakienda watapata elimu zaidi kuliko kwenda kwenye baada ya shule wale wakata wanaenda mitaani, wengine wanaingia kwenye magrupu mabaya mabaya. Lakini nikijenga maktaba ile itatusaidia kuinua elimu yetu.
Tarime ni miongoni mwa maeneo ambayo yanasifika sana kwa sifa mbaya ya kuwa na ukatili wa kijinsia kwa wanawake, ule ukatili wa nyumbani, lakini pia ukeketaji. Kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, hebu tuambie hali ikoje Tarime hivi sasa, na wewe kama mbunge umechukua hatua gani kuweza kubadilisha taswira ile ambayo ilikuwepo awali?
Kwanza niseme nashukuru wananchi tu wa Tarime wamechukua hatua kubadilisha taswira ya awali kwa kunichagua tu 2015 kuwa mbunge wa jimbo mwanamke wa kwanza tangia dunia inaumbwa kwa Wakurya. Inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi wanapunguza hiyo kasi ya kunyanyasa wanawake. Lakini kingine natambua kabisa kabila langu la Wakurya ambacho huwa kinanifedhesha Tanzania na dunia kwa ujumla, wamekuwa wakiona kama ni kabila ambalo linanyanyasa sana wanawake. Na kitu kikubwa ni hilo wanasema kwamba wanapiga wanawake. Kitu ambacho kwa kweli mimi ni Mkurya, nimezaliwa Ukuryani, nimekulia Ukuryani piwa kabisa, nimesoma shule zile za Ukuryani kabisa. Hiyo kitu haipo kwa kasi hiyo. Ila najua katika kila jamii huwa kuna watu baadhi wana hiyo tabia kupiga wanawake, hata kwenye makabila mengine yapo, na tumeshuhudia hata makabila mengine wanapiga na kuchinja wanawake mpaka na watoto. Lakini kwa Wakurya of course bado ipo kwa baadhi ya jamii, ile imepungua kwa kasi sana sana sana. Leo kwa Wakurya unakuta kuna wenyeviti wa mitaa, madiwani wanawake, wabunge kama mimi hapa. Kwa nikiona kuna hizo vitu huwa tunakaa, tunaelewana, tunaongea, na nawaambia wazazi wangu, kaka zangu, baba zangu, kama mmeona mimi nafaa kuwa kiongozi wenu, equally hata huyu mwanamke hapaswi kufanyiwa huo unyanyasaji. Kuhusu ukeketaji umezungumzia, ukifuatilia hata takwimu sasa hivi Mara nafikiri haiko kwenye nafasi za tatu bora kwa ukeketaji. Haipo kabisa, inapotea. Na ukizungumzia ukeketaji Mara sio Tarime tu, kuna majimbo mengine. Lakini niseme tu kwamba kwa Tarime tumepunguza kwa kasi sana. Kwanza tunatoa elimu mbadala mashuleni, lakini pia kwenye jamii husika kwa maana ya wazazi, lakini pia tunashukuru Mungu hata wale mangariba wanapewa sasa hivi kazi mbadala ya kufanya kuliko kufanya ukeketaji. Ya, kuna vituo, kuna mashirika kwa kweli nashukuru, kwa mfano kuna ile ya Masanga, kuna CDF ambayo inadili na mambo hayo ya kuzuia ukeketaji. Na sisi wadau kama mimi mwakilishi, lakini pia hata wazee wa mila wametia mkazo sana sasa hivi, wanaondoka na kabisa na hiyo mila potofu ya ukeketaji. Kwa hiyo tutafika tu, tutafika.
Ni kweli kwamba
Na pia tunaaminisha, zamani ulikuta hata unakuta wale wa ndugu zetu wa Tarime vijana wanasema wataoa mtu ambaye amekeketwa. Lakini sasa hivi tunawaelimisha kuanzia kwenye mashule na jamii kwa ujumla. Kwa sasa hivi hata mtu ambaye hajafanya hiyo kitu anakuwa anaolewa tu kama kawaida.
nafikiri umejibu swali langu kabla hata sijakuuliza. Asante sana. Na mpendwa mtazamaji, huyo ni Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime. Hayo yalikuwa ni mahojiano yetu, na mpaka hapo hatuna la ziada, na kurejesha studio namba 1.